Jifunze kujipatia upendeleo wa Mungu kihuduma na kimaisha. Mwambie mwenzako, jifunze kujipatia upendeleo wa Mungu kimaisha na kihuduma. Na mbona na mtu mmoja muuza matunda anasema, mbona mimi asemi mwezi wa 12 matunda yote ni mwagiza. Wewe ni Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa ukweli ni kwamba kuna mkanganyiko mkubwa sana wanaopata Wakristo kutokana na msemo unaosema Mungu hana upendeleo. Upo mkanganyiko mkubwa sana wanaopata Wakristo usemao Mungu hana nini? Hana upendeleo. Baadhi wanauamini hivyo hivyo, baadhi wanatafakari na wengine wanawacha, baadhi wanaelewa, baadhi hawaelewi. Amen. Na baadhi wanadhani ya kwamba msemo huu unawahusu wao kwa sababu wameokoka, kwamba wale wasiookoka hawahusu. Mungu hana upendeleo, si ndio jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wengine wanadhani ya kwamba Mungu atatimiza ahadi zake kama alivyotimiza kwa wacha Mungu wa zamani, atafanya hivyo hivyo pasipo wao kutimiza wajibu wao, pasipo wao kujishughulisha na jambo lolote. Wanaamini tu Mungu kwa sababu hana upendeleo, na alimfanyia Ibrahimu, akamfanyia Yusufu, akamfanyia Yakobo, akamfanyia sijui nani, na huyo Mungu atafanya. Haleluya. Hata mimi nanichanganya, hata mimi sielewi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kupitia neno la Mungu tunaweza tukaelewa. Huenda Mungu ana upendeleo. Huenda Mungu, kanisa, huenda Mungu ana nini? Huenda Mungu ana upendeleo. Na kama huyu Mungu hana upendeleo, nimejiuliza maswali haya. Mlima Kilimanjaro unaoingiza watalii wengi Tanzania na mabilioni ya dola za pesa za kigeni Tanzania, achana na Kenya, Tanzania, ukawekwa mkoa wa Kilimanjaro tu. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tunataka kuona watalii. Kwa nini Mungu aweke mlima huu Kilimanjaro peke yake? Kilimanjaro na kitu gani cha tofauti na mikoa mingine? Amen. Lakini nikafikiri pia, kwa nini ziwa Victoria lililo na samaki watamu wanono, tilapia hawa, sangara hawa, sato hawa, mtu yeyote akitoka nje akifika Mwanza anataka nipe tilapia, nipe sato, nipe sangara. Ziwa hili linapatikana Mwanza na Bukoba. Mikoa ya kusini pia wanalihitaji. Amen. Huyu Mungu hana upendeleo, lakini hili ziwa liko Mwanza na Bukoba. Nimeenda mbele nikatafakari, ziwa Tanganyika lililo na mgebuka, samaki safi, ziwa la kipekee lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, linapatikana Kigoma peke yake, na huyu Mungu hana upendeleo. Tunamwabudu Mungu asiye na upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Tanzanite ikawekwa Tanzania peke yake miongoni mwa mataifa na nchi zote duniani, mataifa yenye nguvu tunayoyajua, ikawekwa Tanzania peke yake. Kwa nini? Na huyu Mungu hana upendeleo. Huenda Mungu ana upendeleo. Ili hali akina mama wengine wanataka wapate shepu moja kubwa sana hivi, wako kupewa shepu nyembamba, na huyu Mungu asiye na upendeleo. Amen. Sote tunataka kuimba, tena mimi nataka kuimba sana, lakini Mungu ameninyima sauti ya kuimbisha na kuimba. Nikiimba lazima mjue kwamba huyu jamaa yuko off, lakini Mungu hana upendeleo. Wengine wanapewa karama ya miujiza, matendo makubwa, na wengine wanakesha, wanaomba, wanafunga, wanatamani, lakini Mungu asina upendeleo, amewapa hivyo. Je, ni kweli Mungu hana upendeleo? Unaenda kanisani, padri, shehe, mchungaji, mhubiri mmoja amekula viazi nyumbani vizuri, amepakia na mkate uliompelekea mwenyewe, anakuja nakwambia Mungu hana nini? Hana upendeleo. Ili hali wewe unalala njaa, wengine wanatupa chakula. Mungu hana upendeleo. Ili hali wewe mtoto wako Soma shule fulani hivi, lakini watu wengine wanapeleka watoto wao shule fulani hivi, na akilipa analipa kuanzia milioni 10, milioni 5, milioni 6. Huyu Mungu hana upendeleo. Hivi Mungu hana upendeleo? Hivi Mungu hana upendeleo au ana upendeleo? Kabisa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyu Mungu hana upendeleo. Eh? Ah, tumekonkludia nao. Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Hata kama amekupa wewe weusi, mwingine akamfanya mrefu, mwingine mnene kidogo, mwingine umeenda chuo kikuu, mwingine hajafika chuo kikuu.
Akasema, hakika anatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Watu wote tuseme Mungu hana upendeleo. Sema tena. Sema tena. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Hili ni andiko la kwanza tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 10 mstari wa 34. Mungu hana nini wapendwa? Hata kama Mungu ameleta mlima Kilimanjaro kule Kilimanjaro, mwingine akaleta ziwa Victoria, mwingine akaleta sijui Nyasa, mwingine akaweka sijui Tanganyika, na wewe akakunyima mwili mkubwa, akakunyima sauti, akakunyima kitu gani? Mtume Petro anasema Mungu hana nini? Mungu hana nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna misamiati inaingizwa kwenye akili. Hivi upendeleo ni nini? Upendeleo ni nini hasa? Eh? Nani anafanya mtihani wa form 4 hapa? Kuna ile maswali ya ufahamu tu. Tulichukue mfano maswali ya ufahamu. Upendeleo ni nini sasa?
Upande wangu naweza kusema upendeleo ni ile kupata kitu cha ziada zaidi ya vile ambavyo ungepata.
Mchapeni makofi, msimchape kofi. Mchapeni makofi. Safi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Upendeleo. Neno upendeleo linatokana na kitenzi kupendelea, chenye maana ya kumpa mtu kitu au haki asiyostahili. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa upendeleo ni ile tabia mwanadamu ya kupendelea. Kwa kuwa kupendelea ni tabia yetu sisi wanadamu. Sisi wanadamu tunataka kupendelea na tunataka kupendelewa. Tunatamani kupendelewa na tunatamani kupendelea. Ni huruka yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa maneno ya mtume huyu anasema Mungu hana nini? Upendeleo. Ukimwona Mungu amempa mtu huyo hiki kitu, amemnyima kitu fulani kingine kizuri. Amen. Ukimwona Mungu amelipa eneo fulani kitu fulani, amelinyima kitu kingine. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na hata hivyo Mungu ni wa ajabu sana. Anapokuletea kitu kinaitwa mlima Kilimanjaro, hiyo ni injili katika ulimwengu wa roho. Anasema ya kwamba Mtume Paulo, Timotheo wa kwanza 3:16, anasema kila andiko linafaa kwa mafundisho, na kwa sababu ninafundisha naweza kusema ya kwamba mlima Kilimanjaro unaweza kumaanisha ya kwamba mtu akiutazama ule mlima anaweza akaconclude akasema ya kwamba Mungu uliyeniita mimi nikawa mhubiri, nitahubiri kwa mahubiri ya ajabu na nitainuliwa niwe sawa na huo mlima wa Kilimanjaro, niwazidi wahubiri wengine, niwazidi manabii wengine, niwazidi waombaji wengine, niwazidi waimbaji wengine. Kwa hiyo mlima Kilimanjaro ni sauti ya kinabii. Lakini shida yake ni kwamba, haleluya, mlima Kilimanjaro ni mlima pekee uliosimama pekee, hauna safu kama milima mingine, na mtu mmoja anaweza kainuliwa kwenye hiyo level.
Amen. Amen.
Hii ndio ilikuwa maana ya Mungu. Hii ndio ilikuwa tafasiri ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mwanafunzi darasani, ni swala la kuamua unataka ufike wapi kwenye level ya kuinuliwa kwako. Hapa ukizijua zile kanuni zinazotumika kuvuta upendeleo wa Mungu, utaona matokeo makubwa. Haleluya. Kama wewe ni injinia, unaweza ukapewa tenda kwenye baba kutengeneza barabara ya huu mji, ukafanya tofauti na wakandarasi wengine wanaotumia mifuko 7 badala ya 12 kutengeneza daraja moja, na baada ya mwaka mmoja linabomoka. Haleluya.
Sema wapendwa, Mungu hana upendeleo. Akikupa hiki, kuna kitu amempa mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na hicho kilicho kwa huyu mtu, akiamua yule mtu kukitumia vizuri, mpaka huyu aliyepewa kikubwa asipokuwa makini anaweza akajishusha, akajidharau, akaja kwa huyu mwenye kidogo, kwa sababu mwenye kidogo amejua kukitumia kizuri. Hapa wapo watumishi, hapa wapo waumini, hapa yupo mtu kanisani. Basi ampigie mtu Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu hana upendeleo. Lakini kama Mungu hana upendeleo, sasa Mungu yukoje? Mungu yuko fair. Mwambie mwenzako yuko fair. Yuko fair. Yuko fair kabisa. Yaani hana upendeleo, ila yuko fair. Sasa wewe ulikuwa unafikiri Mungu ana upendeleo? No, hana upendeleo. Yaani kila mtu anastahili ikiwa tu atatimiza kitu fulani. Yeye Mungu yuko fair. Maana yake ni kwamba anachoangalia ni kile kilichowekwa sifa stahiki, masharti stahiki. Je, vigezo vimetimizwa? Amen. Kama ukitaka kuokoka, si kanuni ni ile ile. Lazima umwamini nani? Umwamini nani wapendwa? Na umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Amen. Na ukaacha dhambi, si ndio? Sasa ukiacha dhambi, Biblia inasema kinachotakiwa ufanyeje? Watu wakubatize. Utakapobatizwa umetangaza sasa mabadiliko kutoka maisha yako ya zamani, umeungana na Yesu Kristo kwa njia ya kifo na ufufuko wake pale aliyoutimiliza ile siku alipokomboa mwanadamu. Haleluya. Kama umetimiza hilo, Biblia inasema mtu yeyote wa namna hiyo, awe mfupi, awe mweusi, awe mkabila, ama sio mkabila, Myahudi ama sio Myahudi, atakuwa ametimiza masharti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hana nini jamani? Hana nini? Hana nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Petro alipozungumza hii kauli ya kwamba Mungu hana upendeleo, alikuwa na nukuu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na nukuu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 34 mstari wa 19. Kwa hiyo hata Petro mwenyewe alirejea kutoka kwa Ayubu sura ya 34 mstari wa 19, wakati Elihu amesimama kuzungumza kujibu hoja za wale marafiki wa Ayubu na Ayubu mwenyewe akiwa anatangaza uhalali wa hukumu ya Mungu kwa Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa anajihesabia haki ya kwamba yeye hajamtenda Mungu dhambi. Elihu anamkumbusha ya kwamba kama wewe unasema hujamtenda Mungu dhambi na Mungu amekupiga haya mapigo, wewe huna budi ya kujua ya kwamba hukumu ya Mungu ni halali. Kwa hiyo ndani yako jipeleleze, jichunguze ili utengeneze na Bwana, usituletee figisu figisu hapa Bwana. Nisomee ile 34:19. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hana nini?
Hana upendeleo.
Nataka niseme Mungu hana nini?
Hana upendeleo.
Ukiona watu wanaendesha gari, haina maana kwamba wewe utaendesha gari. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wanajenga nyumba, haina maana kwamba utajenga nyumba. Ni mswala la muda. Mungu hana nini?
Hana upendeleo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wametinga kwenye shela nyeupe fulani hivi na mwingine suti ya braka hivi sijui nini, alafu watu wanaimba anameremeta. Wewe usifikiri Mungu ana upendeleo, amempendelea huyo. Hapana, na wewe ipo inakuja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona watu wamevaa wamezaa watoto wa mapacha, Mungu ana upendeleo, na wewe unaweza ukayadai mapacha naye akatokea. Haleluya. Mimi usiniambie kwani mna mapacha hamna mapacha. Mimi nikiamua kuachilia mapacha yataingia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe kama unabishi njoo, simeomba mwenyewe, njoo uone. Alafu baada ya miezi 12 9 tutaweka hesabu mezani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu hana nini? Baba nisomee basi 34:19.
Ayubu kile sura ya 35:19 Biblia inasema, sembuse huyu asiyependelea nyuso za wakuu, wala hajali matajiri kuliko maskini.
Apendelei wakuu wala matajiri kuliko maskini.
Wasomi, hapendelei mainjinia, hapendelei sijui watu wa namna gani. Huyu Mungu wote anawapendelea kwa sababu wote ni kazi ya nini? Ya mikono yake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, uko karibu sana kukutana na muujiza wa Mungu. Mwambie mwenzako, you are about to encounter the meet the blessing of God. Mwambie unakaribia sana kukutana na muujiza wa Mungu. Kikwazo ilikuwa ni maji, lakini jamaa unataka kusonga mbele. Najua unataka kufanya biashara. Najua unataka kufaulu mtihani wako form 4. Najua unataka kuinuliwa, lakini mbele yako kuna bahari. Issue hapa ilikuwa ni usikate tamaa, uko karibu sana kuvuka. Kijana ulianzisha business, kijana unayeweza kumtumikia Mungu, uko karibu sana kuingia kwenye level za kina TB Joshua. Hivi naongea na mtu hapa mmoja hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Nataka nikwambie dogo, hey, simama pale, nataka kama mlima Kilimanjaro ulivyo mrefu kuliko milima mingine yote, na mimi nataka nisimame nikawa askofu mkuu kuliko maaskofu wote Tanzania. Haleluya. Mafundi makuu kuliko mafundi wote Tanzania. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Ninaongea na watu ambao leo wanavyoonekana sivyo Mungu anavyoona kesho. Kwa nini Mtume Petro ananiambia Mungu hana nini? Hana upendeleo. Na Ayubu anasema yeye sembuse huyu ambaye hawezi kupendelea wakuu wala matajiri. Huyu ni Elihu anamwambia Ayubu, una nini wewe Ayubu mpaka Mungu akupendelee? Una kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Huyu Mungu kumbe ni fair, yuko fair. Yuko fair. Yuko fair. Yuko fair. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Niletee hiyo picha. Niletee haraka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Ule mstari wa 34 mstari wa 11. 34:11. Kitabu hicho hicho cha Ayubu. Elihu anaongea maneno mazito sana, anasema maneno haya: humlipa mwanadamu kwa ajili ya lile alilotenda, huleta juu yake kile ambacho matendo yake yanastahili. Humlipa mwanadamu kwa ajili yake lile alilotenda, anamlipa, huleta juu yake kile ambacho matendo yake yanastahili. Unataka Mungu akulipe nini kuhusu utoaji? Unataka Mungu akulipe nini kuhusu utumishi? Unataka Mungu akulipe nini kuhusu kwenye kazi zako? Unataka Mungu akulipe nini kuhusu matunzo yako na familia? Unataka Mungu akulipe nini kuhusu kibali kwa watu? Unataka nini? Akulipe nini? Kile unachotenda, kile unachofanya, kile unachoamini, kile unachoishi. Biblia inaniambia Mungu hana nini? Hana upendeleo. Huu msemo ambao umenukuliwa na Mtume Petro ile Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, naye akiwa anarejea kwa Ayubu 34:19 kama tulivyoona na kama unavyosisitizwa na kufafanuliwa na Elihu katika mstari wa 11 Ayubu 34 ile ile. Msemo huu baadaye, baada ya miaka mingi kidogo, ukanukuliwa na Mtume Petro Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 11. Utausoma ule. Aliunukuu hivyo hivyo Rumi 2:11. Mtume Paulo akaunukuu pia Efeso 6:9. Mungu hana upendeleo. Tunatafuta jibu la kibiblia. Mungu hana upendeleo, ila yuko fair. Hali ya kutaka kupendelea hana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Petro Paulo huyo huyo akaunukuu msemo huo katika waraka wake kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 25. Hapa tunaweza tukasoma kidogo.
Kolosai 3.
3:25. Paulo anaunukuu msemo ule ule. Nataka nijenge, Mungu hana upendeleo. Sasa nini kinatakiwa? Kabla ya nini, elewa kwanza.
Kitabu kile cha waraka wa Kolosai sura ile ya 3 na mstari ule wa 25, Biblia inasema, maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Amen.
Hakuna upendeleo.
Ukidhulumu utalipwa dhuluma, ukibariki utabarikiwa. Mungu akamwambia Ibrahimu, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nami nitamlaani. Akajichomeka mtu mmoja anaitwa Balaamu na Baraki, kawaulize aliyowatokea. Kwa sababu gani? Mungu hana upendeleo, anaangalia haki, yuko fair. Bwana Yesu apewe sifa. Msemo huo huo akaurejea tena Mtume Petro kwa waraka wa kwanza wa kwake, waraka wa kwanza wa kwake Mtume Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 17, kitabu kisome
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
17.
17.
Nataka nimalize na hii kitu, Mungu hana upendeleo. Sasa tufanye nini?
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza na mstari ule wa 17, Biblia inasema, na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo.
Shapu. Yeye ahukumuye, ama basi ukitaka sema yeye abarikie, ama basi ukitaka sema yeye ainuaye, ama ukitaka kusema yeye awezeshaye kila mtu pasipo nini? Upendeleo.
Upendeleo.
Newton alifikiri ni mwanasayansi peke yake duniani, akaja na vitu vingi na nini na nini. Baada ya miaka kadhaa yamejitokeza majamaa mengi, yametengeneza kitu ambacho hakuwahi kukifikiria, kwa sababu Mungu hana nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Taifa lolote likishatambua hii kanuni linaweza likajikita kwenye uwajibikaji na likawa sawa na mataifa mengine duniani. Na mtu yeyote akitambua hii kanuni anaweza kumsihi Mungu na akajikita kwenye uwajibikaji, atakuwa sawa na mtu fulani, kwa sababu Mungu hana nini? Hana upendeleo. Kinachofanya kifanyike, kazi inayofanyika duniani kote ni mtu akijua matrix iliyopo katika ulimwengu wa roho. Mambo hayafanyi kazi katika ulimwengu wa mwili mpaka umeijua hesabu inayotumika katika ulimwengu wa roho. Na ukiifanya ulimwengu katika ulimwengu wa roho, ukija katika ulimwengu wa mwili, kitu kinatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akupe ufahamu. Rafiki, nasema tena, unataka kuvuka mto Yeriko, unataka kubomoa ngome ya Yeriko. Kwa hiyo hiyo maombi yako, kwa hiyo hiyo kanuni yako ya kuzunguka, unaenda Kasulu, unaenda biashara, unaingia Kigoma, unaenda unarudi Kigoma, unaenda unarudi Kigoma, unataka kubomoa ukuta wa Yeriko, unataka kubomoka ule ukuta. Zefania, unataka kuingia kwenye kupiga muziki kwenye redio ya hali ya juu sana, na unataka kuwafikia watu waimbaji fulani, utakapokuwa ukiimba Ayubu 34:19, njoo kwenye 11, zunguka Warumi 2:11, njoo mpaka pale tulipoishia Petro wa kwanza 1:17, yote yanawasilisha kweli moja kuu. There is only one truth. Na Yesu anasema mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli uliopo hapa ni huu kwamba mwanadamu ana hulka ya kupendelea na kutaka kupendelewa, wa ambapo Mungu hana hiyo hulka. This is the reality. This is the reality. Na mdogo wangu juzi amefanya interview ya zimamoto pale juu. Kila siku ananisumbua sasa, hebu fuatilia matokeo yamekuwaje? Sasa jana akanipigia akasema wametoa mimi shimo, mpigie basi yule jamaa mpigie yule tuliongea. Sasa nimpigie yeye, alikwambia nenda ukafanya nini interview. Mimi nikampeleka nikamwambia bwana, hebu mpe kiza kuingia kwenye interview. Akamwambia interview zetu ziko 1 2 3. Hapa bwana wewe koma, ukiulizwa jibu, kaza sura, usitabasamu na hakikisha hujajichora tatu. Vijana nyinyi mnanyimwa fursa kwa sababu ya ushenzi wenu. Kuta mtu anachora tatu mpaka matakoni. Alafu nataka eti uende jeshini. Jeshi la nani? Unairudia kuiandika asubuhi na jioni, alafu unaikariri hata ukikwambia unaanza kuiimba tu. Uliweza kuimba karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Hiyo huu wimbo uliingiaje? Hakuna fedha. Kwa hiyo ukweli uliopo kwenye hili andiko ni kwamba mwanadamu ana hulka ya kupendelea na kutaka kupendelewa, ili hali Mungu hana nini hiyo hulka. Mungu hana upendeleo. Mungu sio mtu apendelee ataka kupendelewa. Hapana, Mungu hawezi kuja kutulazimisha tumsifu sisi.
Hiyo ndio tutakayojisahihisha. Hii sifa inatosha kumsifu Mungu au la? Amen. Amen. Wewe ukitaka umtolee, mtolee. Wewe ukitaka uache, yeye hana sababu ya kutaka pendeleo. Alishaondoa hiyo huruka, hiyo huruka iko kwako na kwangu. Hii ndio kweli moja kuu inayoongelewa kwenye hili jambo. Na mimi ninafundisha jifunze kujipatia upendeleo wa nani? Kihuduma na Bwana Yesu apewe sifa. Kindoa na kiuchumba, si ndio? Si ndio jamani? Kimasomo na kibiashara, si ndio? Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama unataka wakupendelee, eti wakupe max, nenda chuo kikuu, wenzako waliopendelewa wamekuja na mimba za maprofesa. I attended the University of Dar es Salaam and I was lucky, I was impregnated by the wewe father. You got luck, you were impregnated. Anasema hivi, nilibahatika nikapewa mimba na profesa. Then and so kwa hiyo mimi darasani mitihani yote nikawa napewa, napewa tu, napewa tu, napewa. Now I possess a first upper class degree, lakini fake. Itakusaidia nini? The upper first class degree but fake. Itakusaidia nini? Huwezi ukaprove, huwezi ukadeliver service, huwezi ukaitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Usinibabaishe mimi, nimeanza kutumika pale kwa Askofu Njige. And I was taught material mengi, kwa hiyo ulikuwa kwa Askofu Njige, then alafu ikawaje? Sasa tuimbie hapa sasa. Tuimbie. Ibrahimu shuka, ucheze na watoto. Ibrahimu shuka, ucheze na alafu wimbo wenyewe hata ujulikani unaendaga wapi? Sasa shuka acheze na watoto. Alafu akicheza na watoto. Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio. Unataka Ibrahimu alishuka acheze na watoto. Wewe ucheze na hao watoto. Wewe wachezeshe watoto, waimbishe watoto, imbishe kanisa, waimbishe wazee, waimbishe wachungaji, imbishe wainjilisti, imbishe mashamaa. Ibrahimu alifanya mambo yake akamaliza. Haleluya. Kila sehemu tunataka kupendelewa pendelewa. Kama mtu kamekosea kanisani kananyoshwa, hili kanisa wananisema sana na wamkwiti. Kwiti. Wanasema sana. Alafu haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hana upendeleo na hana huruka ya kupendelewa, wala hajaomba msaada kwa mtu, wala hajataka, hayupo. Ni dini moja tu wanamwombeaga mtu fulani, mtu wao wanamwombea kila wakati. Sisi Yesu hatumwombeagi, ila tunamuomba. Amen. Watu nishakwambia kwamba kesho tuna mafungo ya kumwombea Yesu. Ukiona kanisa nakwambia mafungo ya kumwombea Yesu hapa. Tunamwambia nani? Na Mungu ampe inshallah, ampe inshallah nini? Wewe ni hivi, Mungu hana upendeleo, hawezi kuwa mwanadamu ampe upendeleo hata siku moja. Bwana anajitosheleza, haleluya. Na Biblia inaniambia kwamba Mungu akanifanya kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hiyo ninaweza nikahitimisha nikasema sisi ni miungu. Mchungaji anakufuru. Yesu aliwaambiaje? Si nimesema haikuandikwa kwenye torati yenu kwamba ninyi ni nani? Sasa kama Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, alafu wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu akakufanya kwa sura na kwa mfano. Kama umefanya kwa sura kwa mfano, kwa hiyo wewe ni nani? Wewe sio yule Mungu mkuu, lakini ka Mungu kadogo hapa duniani. Ndio maana akakupa uwezo. Wewe ni original na ni copy. Kuna wakati unaweza ukatembea kwenye original yako, originality yako. Kuna wakati unaweza ukaitupa original yako ukaanza kutembelea copy. Ukimwona mtu anafanya mambo chini ya kiwango cha kwake ambayo Mungu amemdesign, amemuumba nayo, ameshatoka kwenye original yake, anarudi kwenye kopi yake. Kwa hiyo kopi inafanyaga kizembezembe hivi, mkono regevu regevu hivi, akija hata kusifu hajui anamsifu nani. Hiyo ni kopi. So many people wana carry copy images kuja nazo kanisani. Usituletee kopi yako. Pita. Usiniletee nakala yako. Njoo mwenyewe. Wakati wa sifa nataka nikuone dogo, nataka nikuone mwenyewe, si ndio? Unapokuwa unaimba, sasa unataka ubadilishe frequency, si ndio? Waimbaji wazuri anaanza kupunguza tune, anaanza kulower tune, unaanza kushuka.
Washushe waimbaji wako, ulishushe kanisa. Wakati wameshuka kabisa, pale ndio unapiga hesabu za kuingiza kitu kingine. Amen. Amen. Ukishakuwa mtu halisi, mwimbaji halisi, utajua sasa ninabadilisha frequency hapa, naingia kwenye anga nyingine. Hallelujah. Hebu tuwapigie makofi waimbaji wa namna hiyo, wachungaji wa namna hiyo, wainjilisti wa namna hiyo, kanisa la namna hiyo, watoaji wa namna hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Na wewe bwana kila siku mpaka tukwambie kurekodi. Wewe unajua kawe kana ubika David rekodi. Amen. Na utoe kazi, kazi hazipo sasa. Tuna miezi mingapi hazitoki kazi? Maana uko kwenye kopi. Mwambie mwenzako usikae kwenye kopi. Mtu ni halisi na ni kopi. Amen. Ukifika wakati baba, ukafika nyumbani ikaanza kutumika ile kopi, tutayaona matokeo ya kopi ikifanya kazi nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikifika kipindi mfanyakazi kama ni manager wa kampuni, yaani original haipo tena, haitumiki original, ila kopi yake ipo, tutaona performance lazima ishuke na matokeo yake production inashuka. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Huyu Mungu hana nini? Lakini ameweka mlima Kilimanjaro. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Kila mtu ndani ya Mungu, Mungu ameweka ndani ya kila mtu karama, kipawa, uwezo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu amepewa ubongo, frequency. Ubongo wako unapokea frequency za kila namna, taarifa za kila namna, kila baada ya masaa mangapi? Haleluya. Wewe ukiona umelala, unalala tu. Yaani unalala kama marehemu fulani, unalala kama uko mochwari. Yaani huwazi lolote, hufikiri lolote. Asubuhi umelala, jioni umelala, asubuhi umeamka. Wewe huwazi lolote, hufikiri lolote juu ya jambo lako, juu ya kazi yako. Hiyo ni kopi. Yes, sio kwamba sio wewe, ni ile kopi yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanafunzi anaweza akawa anaenda shule, anasoma na wafundisha, lakini kuna kopi imehudhuria darasani. Yaani mwalimu atacharaza viboko, ile kopi haielewi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kopi imepewa kufanya vitu fulani fulani, lakini original ikiwepo inafanya kwa ufasihi na kwa ufasaha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kujipatia nini? Upendeleo kimungu, kihuduma na kimaisha. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa hebu tusonge mbele kidogo. Kama Mungu hana upendeleo, ila tumeambiwa yuko fair, kwa nini kuna tofauti ya mafanikio? Kuna watu wameinuliwa kiroho, wameinuliwa kimaisha, kiutendaji, kihuduma. Kwa nini? Kwa nini wametofautiana? Hiyo tofauti inaletwa na kitu gani? Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa 7 ni sawa na Matendo ya Mitume 10 mstari wa 35. Haleluya watu wa Mungu. Na Mungu akubariki sana. Niliposikia somo hili nikasema, Pastor, ninakuja kwa ibada. Karibu. Nafurahi kukuona. Wapendwa, hebu jipigie makofi mazuri kuwepo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja asikutishe, anaitwa Bela. What is Bela? Kuna Mungu aliyesimama, sio Bela. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kama Bela, si ndio? Mtu yeyote anaweza akawa Kilahumpa. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Mtu yeyote anaweza kawa Kilahumpa. Mtu yeyote anaweza kawa Bela. Mtu yeyote anaweza kawa Sheni hapa. Mtu yeyote anaweza kawa sijui nani. You know yourself. Kuna mtu mmoja anaitwa Ema hapo Sido hapo. Na kuna mtu anaitwa Chinga. Tukifuatilia historia zao miaka michache iliyopita walikuwa maskini wa kutupwa. Ema akapata ufunuo auze hardware. Yeye akapiga hesabu, sasa natafuta kamtaji kanakotosha tu kwenda kiwandani. Nikazungumza na watu wa kiwanda waniuzie simenti kwa bei ya jumla. Ni very simple. Kwa hiyo akaenda kiwandani akapewa mzigo. Na kiwandani walivyo wajanja, wakiisha kuona wewe una uwezo wa kununua angalau trip moja, wanakuongeza na ya pili, kama wakikupima Na wewe ni mwaminifu. And today the girl is making money hapa. Na hiyo fursa wewe unayo, ufahamu unao, akili hiyo unayo, akili hiyo ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mama akaanza kuuza matunda pale Kigoma, watu hawali matunda kama Dodoma na Dar es Salaam. Tafuta site uone wapi wanaweza, pana mwingiliano wa watu. Tengeneza vikontena vyako, nunua vikontena vyako vizuri, kata kata saladi ya matunda. Ukijaribu stendi mpya kwa hawaitikii, jaribu kwa Mchaga. Kama kwa Mchaga hawaitikii, basi jaribu manispaa, jaribu wapi, jaribu wapi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 4:7 ni sawa na Matendo ya Mitume 10:33. Maana maandiko haya yote yasoma. Nisomee sasa.
Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa 7, Biblia inasema kama ukitenda vema hutapata kibali.
Useme mkuu hapa, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Muulize mwenzako, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Muulize tena. Kama ukifanya vyema kwenye uchumba wako hutaolewa, hutafunga ndoa, ya mikono yako hautayaona mafanikio na ufanisi. Bwana Yesu apewe. Nataka ufunge ndoa. Sasa nataka ndugu wakupendelee, marafiki wakupendelee, wanani wakupendelee. Wamekuuliza swali moja tu, babu, umetuita kwenye kikao cha kamati ya harusi, ndio tuko tayari kuchanga. Wewe una shilingi ngapi? Unajua mimi walikujaga wale wezi wakang'oa mpaka na girili, alafu wakang'oa girili. Kwa hiyo haituhusu kung'olewa kwa girili, haituhusu. Tunataka una shilingi ngapi mfukoni ulizoandaa ili na sisi tuanze kuongezea. Amen. Haleluya. Ukifanya vyema, Mungu anamuuliza nani? Anamuuliza Kaini, ukifanya vyema dogo. Unafikiri mimi nimempendelea huyu jamaa? Huyu jamaa akafanya vyema, lakini fursa bado iko hata kwako. Ukifanya vyema hautapata, hautabarikiwa, sadaka yako sitaipokea. Kwa hiyo Mungu ana upendeleo, si ndio? Mimi sijui Kilimanjaro ilifanya vyema kwa namna gani ikapewa mlima Kilimanjaro, lakini ninachokijua ni kwamba Mungu ameweka pale tujifunze tu, kama lilivyoota lile mlima pale likaonekana ni refu kuliko, likapisha likavutia watu wengi. Mimi nikifanya vyema, hata kama mimi nikakisuguu, watu watakuja. Hivi imagine kisuguu kile kinazaa mapacha, hicho kisuguu kitafanana na mlima Kilimanjaro. Shida mtu, shida visuguu havina akili. Kisuguu inatoa senge, inatoa Mungu, inatoa kumbi kumbi, kumbi kumbi. Kilimanjaro wapo, Arusha wapo, Mwanza wapo, Mbeya wapo, everywhere wapo. Ili kiwe kisuguu cha tofauti lazima kizae mapacha watatu, wawili, watatu, wawili, watatu. Yaani hii habari ikishajulikana kuna kisuguu kinazaa mapacha, mpendwa, hata papa atakuja kukiona. Kiko wapi hicho kisuguu? Watalii watakuja kukiona. Kiko wapi kisuguu? Unaweza ukawa mwimbaji mfupi sana kama huyu dogo, yaani uko hapa tu, vijana ni mwepesi akifanya. Acha bwana, Mungu amedesign. Kuna watu Mungu amewaumba na spring fulani hivi, si ndio? Lakini kajamaa kanafanya vyema, eh? Kanafanya, kanaitendea haki kazi yake, kipawa chake, huduma yake, wito wake. Haleluya. Ishu wapendwa haiko kwenye upendeleo, ishu iko kwenye kufanya vyema. Wewe ukiamua kutoa, toa kwa Bwana. Ukiamua kuimba, imba kwa Bwana. Ukiamua kuhubiri, hubiri kwa Bwana. Shida unataka kuhubiri, lakini mvivu wa kusoma Biblia, hujui kupangilia masomo, hujui kuyachambua, hujui kumwambia Roho Mtakatifu niongoze, nifundishe, nitokelezee wapi. Oh! Ukifanya vyema hutapata kibali. Hili ndio swali kuu hapa. Ukifanya vyema, wewe ndogo, ukifanya vyema hutapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa mnataka mjifunze kijana kufanya mahusiano na jinsia tofauti pasipo kufikiri kufanya kuleta mambo ya ngono. Maana watu hawana stadi ya kutengeneza uhusiano na jinsia tofauti pasipo kujiathiri. Katika kipindi cha miaka yote 17 hohe hai, anafika isha miaka 30 tunaona anaanza kutokeza. Kwa nini? Kule Misri ilimjenga, alijifunza mafundisho tofauti. Kwa hiyo akamwandaa aje kuwa mtu wa kipekee.
Sema tena nyinyi nawafahamu, tena ninyi ndio mliomtesa. Jamani, nikaa kuu nikaanza kuambia nyinyi ni wapelelezi, mkuja kunipeleleza. Kwa sababu gani? Amekuwa kiwango cha mtu kikishabadilika anafanya. Sasa Kaini alikuwa mtoto mdogo, anatamani baraka zinazokuja kwa njia ya utoaji, lakini hajui namna gani anaweza kumshawishi Mungu. Anaingia, anatembea mwilini kwa mhemko wa kibinadamu. Mungu anamwambia ukifanya vyema hautapata upendeleo. Kila mtu anaweza kupata upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Matendo ya Mitume. Hiyo ulisoma Mwanzo. Ulisoma Mwanzo 4:7, si ndio? Hebu tuchukulie sasa Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 35. Mtume huyu Petro anasema maneno haya kwa Kornelio, anarejea ile kanuni ya Mungu ya kwamba mkifanya vyema huyu Mungu hana upendeleo, utapata kibali.
Yes, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 35, Biblia inasema, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Amen.
Bali katika kila taifa mtu amchaye Mungu na kutenda haki, kutimiza vigezo, kutimiza masharti, kuzingatia kanuni ya kitu unachokifanya, ikiwa ni huduma, ikiwa ni wito, ikiwa ni kazi, ikiwa ni nini, ukatimiza, ukamcha Mungu, ukatimiza haki, ukatenda haki. Biblia inasema kwamba hukubaliwa na Mungu. Hata mke wako atakukubali, hata mume atakukubali, hata wazazi watakukubali, hata jamaa watakukubali mtaani, kwa sababu umetenda haki. Kwa hiyo tunasema hapa maandiko haya mawili ya Mwanzo 4, Mwanzo 4 tuliyoiona ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma maandiko mawili hapa. Tumesoma Mwanzo 4:7. Amen. Amen. Nimesoma Matendo ya Mitume ngapi? 10:34. Amen. Haleluya. Haya maandiko mawili. Haya maandiko mawili. Na tukiongeza Matendo ya Mitume 10:35, yote kwa ujumla yanatupa kanuni moja kubwa, kanuni inayoweza ikatawala namna ya kujiletea baraka ama upendeleo wa Mungu pasipo kupendelewa. Yaani ukavuta ile favor. Inasema hivi: huwezi kutegemea kitu kutoka kwa Mungu, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, kwa maajiri wako, kwa njia ya kupendelewa. Hapana, hapana, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kupata kibali kutoka kwa Mungu kwa njia ya kupendelewa pasipo kutimiza sifa na vigezo. Huwezi. Kwa sababu gani? Ukweli tunaopata katika Mwanzo 4:7 na Matendo ya Mitume 10:35 ni huu kwamba Mungu haongozwi na huruka ya upendeleo kama mwanadamu anavyoongozwa katika kufanya maamuzi magumu ama maamuzi muhimu kwa mtu fulani. Haongozwi na hii huruka. Mungu haongozwi na huruka ya upendeleo. Yeye anaongozwa na sifa na vigezo. Na ndio maana anamwambia huyu Kaini, una nafasi, uko karibu, uko karibu, kwa sababu umeshajua kutoa. Wewe umeshajua. Hawa watoto wa kwanza walimfundisha hata baba yao utoaji, kwa sababu watu wanne maandiko yakisema Adam alimtolea wapi Mungu, lakini hao watoto wamemtolea Mungu. Kwa hiyo walipata ufunuo wa kipekee. Haleluya. Sitaki kuamini kwamba Adamu hakumtolea Mungu, lakini ninachotaka kuamini ya kwamba watoaji wa kwanza wanaotajwa katika Biblia ni Kaini na nini na Habili, lakini utoaji wao ukatofautiana. Mwingine akatoa vibaya, akatoa kwa hila, mwingine akatoa kwa moyo wa kunyoka, na Mungu akambariki akaitafakari sadaka yake. Lakini akamuuliza huyu wa kwanza, ukifanya vyema hautapata upendeleo. Maana fursa ipo, fursa ipo. Kanisa la Mungu, fursa. Huwezi ukategemea baraka ya Mungu kwa upendeleo. You'll never. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Bali katika kila jambo unalolifanya, unafanya kitu gani? Ondoa dhana ya kupendelewa.
Kama wewe ulikuwa unataka sana mwalimu akuongezee tu max upate A, wakati unajua jinsi ulivyosoma, ukipata nafasi ya kuingia darasani kasome kwa bidii zaidi. Kama ulisoma kwa uzembe jana, hebu jifunze sasa, kasome kwa bidii. Kama ulifanya kwa uzembe fulani, hebu kafanya kwa ukaribu. Kama umemtafuta Mungu wiki moja na ukapata matokeo fulani, ujiulize, nikimtafuta wiki 7 nitapata matokeo gani? Kiwango unachowekeza cha bidii katika kutembea na huyo Mungu wako, katika kufanya hilo jambo unalolifanya pasipo kukata tamaa, Mungu anaona mateso yako na kilio chako. Haleluya! Mungu anasikia na anaona. Israeli wakalia miaka nenda rudi, wanamlilia Mungu, tumechoka kukaa utumwani. Biblia inaniambia Mungu akasikia kilio chao, akampeleka Musa, anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu. Unafikiri Mungu hajui ya kwamba unataka kupona? He knows. Anajua. Unafikiri Mungu hajui kama unataka simu ya touch? Unafikiri hajui? Eh? Binti mmoja anataka kiatu cha mchuchumio. Mungu anajua. Mungu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Mungu anajua unalotaka, hitaji lako unalolitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa sisi wanadamu tumeumbwa na tumepewa upekee na upendeleo wa namna fulani, lakini ili tufikie hatima ya mafanikio yetu, hatima ya kile tunachokitaka, kuna kitu tunahitaji kufanya. Haleluya. Hata Mungu anamwambia Adamu, nimekuweka hapo kailime na kuitunza ardhi. Kuna kitu alitakiwa Adamu afanye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Ni kweli maandiko yanasema katika Zaburi 8, unaweza kutusomea Zaburi 8:4. Inasema mtu ni kitu gani? Yaani inataja fursa zilizoko mbele yetu mpendwa. Fursa zilizoko mbele yetu. Yaani ukiwa mlima Kilimanjaro, yaani una fursa, watalii watakuja, Wachina watakuja, Wamarekani watakuja, Wajapani watakuja, watu gani watakuja, watu wa namna gani watakuja, Weusi watakuja, Wanigeria watakuja. Hiyo ndio fursa. Sasa yaani wewe kuwa binadamu tu, kuna fursa hizo zimewekwa.
Mwanadamu hata
Mtu ni kitu gani ukilinganisha na sokwe? Mtu ni nani ukilinganisha na nyani, ukilinganisha na tumbili? Hivi mtu ni nani?
Na binadamu hata umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umevikwa taji ya utukufu na heshima. Mama rafiki, umevishwa taji ya utukufu na heshima. Hivi ndio hapa ndipo tunaposema Mungu hana upendeleo. Kuna mahali Mungu hana upendeleo, kuna mahali Mungu ana upendeleo. Kuna vitu ameviweka sawa, wote tunaviaccess, lakini tukianza kuvitumia ndipo tunapopata ile tofauti na kuona kama vile Mungu ana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo kuna mahali Mungu ana upendeleo na kuna mahali Mungu hana upendeleo. Inategemea sasa ufahamu wako, akili yako, apashe ile kiu yako. Unajua kuna mtu mwingine anakuja kanisani na kiu, leo nataka nimche Mungu, nimwabudu Mungu.
Vitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe na wote pia.
Hebu tulia, hebu tulia. Nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam hakunaga mwanamke mwembamba, wote wanene, wote, kwa sababu mbinu zao ni hatari. Jumamosi hatari, lakini hatuna watu wanaweza kainuliwa kidogo, wanaweza kupiga mapisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wanaume wako Kigoma, wanawake wako Kigoma, na watu wanaweza kumtumikia Mungu kwa nafasi sawa. Unajua yule mfalme yule mfalme wa nani yule? Kwenye kitabu cha Esther, hakujua kama alikuwa na mke akimtumia anaweza kaleta mabadiliko. Yeye akajua mke wake akinywa akalewa, yule mke aje aonyeshe jinsi alivyoumbika, maumbile, uso na nini, basi ndio furaha. Esther anaingia ikulu kumfundisha yule mfalme adabu kwamba wewe umewatafasiri wanawake kinyume, hawa watu wana uwezo. Kwanza akampelekea mtu anaitwa Mordekai, ndio akagundua kwamba kumbe huyu Mordekai ndio aliyeniokoa siku nimevamiwa. Ndio. Alafu akamsaidia kujua kwamba angalia, hii iko karibu na wewe, ndio kikulacho. Huyu Hamani ndio anakula, anakumaliza huyu Hamani. Hiyo siri si Fichuka ikiwa huyu mfalme asingelikuwa na Esther, lakini mke wa kwanza alishatimua kwa sababu hakuiona potentiality kwa mke wake kwamba anaweza kuwa msaada. Ukifanya vyema hautapata kibali. Ukifanya vyema hautapata kibali. Ukifanya vyema hautapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe kama hujawahi kutubu kwa sababu ya kukaa eneo fulani, hujakutana na vitu. Haleluya. Lakini ni heri ukatubu kwa sababu ya dhambi, sio kwa sababu ya kukaa Kigoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ukutubu kwa sababu ya kutenda nini? Dhambi, si kwa sababu ya kukaa Kigoma, kwa sababu hivyo vitu vinaweza vikawepo Kigoma. Ili hivyo vitu viwepo Kigoma, mtu mmoja anatakiwa afanye vyema, na nani atafanya vyema? Anaweza kuwa kijana mmoja kwenye praise, anaweza kuwa kijana mmoja kwenye kwaya, anaweza kuwa mama mmoja kwenye kanisa akafanya vyema. Nimekwambia unataka kuvuka, unataka kufika kilele cha mafanikio yako, watakuona kama lile ni mlima Kilimanjaro. Kama wewe hujui, utafananishwa na mbuga ya Serengeti yenye nyati wanaoenda kutembea, wanaenda Kenya baada ya miezi mitatu wanarudi tena Tanzania kula maisha wakiwa wameshazaa, wamezalia Kenya, wanaleta watoto kliniki huku Tanzania, mnawalea, mnawalisha, baada ya muda tena wanaenda. Hayo maisha yaliyowekwa, Biblia inasema hata hao wanyama wako chini yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unakaa Kigoma, utalii wa ndani wenyewe hujui. Nyata anajua kwenda Kenya, wewe hata Livingstone hujawahi kufika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bangwe tu hamna. Ulisakanishwe Bangwe, wanaendaga wasiookoka. Wewe nani anakuambia wasio? Ili ufukwe wa maji unaweza ukaleta Ukristo na ukateka pale na watu wakaokolewa. Haleluya. Unaenda kwa sababu Mungu anataka sema na wewe ujifunze kitu fulani. Haleluya. Kama mnyama anaweza akaenda akasitarehe Kenya miezi mitatu akazaa mtoto alafu akamrudisha kliniki Tanzania. Yaani sasa huyu anauliza mbona mtu ni nani? Mtu ni nani? Hebu fanya vyema. Mwambie mwenzako fanya vyema. Fanya vyema. Hicho kiwanda kilichoko ndani yako kitoe. Mtumishi wa kanisa lichatue. Hiyo huduma ilete ionekane. Haleluya. Nakwambia watu wenye majipu wataendelea kuwepo, wenye mapepo wapo na wanasubiri tu mkono wao. Paa alivyo. Ukifanya chini, ukitumia kopi yako, utaona ni kama vile vitu haviendi kwa sababu unatumia nini? Kopi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nimesema ondoa kabisa dhana ya kutaka kuhurumiwa, kusaidiwa, kupendelewa. Jipambanue kama mpiganaji. Kubali matokeo, mabadiliko. Kubali kubadilika. Kubali kupokea mabadiliko kuendana na wakati unapotaka kufanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mtu wa huduma, lazima ujue wimbi la huduma liko wapi. Ikiwa huduma liko kwenye analog ama liko kwenye digital, nenda kwenye digital. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini umezaliwa ili upate kuinuliwa. Umezaliwa upate kukombolewa. Umeumbwa ukawe kitu cha kipekee. Lazaro anakutana na Zakayo, anakutana na Yesu, wanazungumza kidogo. Alipokuja kugundua kwamba uhusiano wake na pesa sio kitu, lakini uhusiano wake na Yesu ndio kitu cha muhimu, akanena maneno mawili yaliyoshangaza watu. Akasema, niko tayari kutoa nusu ya utajiri wangu kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo kama kuna maskini hapa, nitaanza kuachilia. Hiyo maana yake mahusiano yake na pesa yamekufa, yamezaliwa mahusiano yake na Mungu. Haleluya! Yakizaliwa mahusiano yako na Mungu, utafanya vyema tu. Haleluya! Na anasema ni kama kuna mtu nilimdhulumu, nitarudisha mara nne. Maana yake tafasiri yake ni nini? Huyu jamaa alikuwa tajiri. Wewe kata nusu ya mali yake, alafu wape maskini, anabakia na nusu. Na kwenye ile nusu ya utajiri wake anaweza kumlipa kila aliyemdhulumu mara nne. Aidha anatuambia alikuwa amedhulumu watu wachache sana, au alikuwa anajua ana mali ya kutosha hata filisika. Ema alimaanisha kwa sababu amekutana na Yesu, na Yesu ndiye anayezalisha mikate, hatapungukiwa na chochote.
Ukifanya vyema hutakubaliwa. Kijana nani atakifanya vyema hatakubaliwa hapa? Ukifanya vyema kwa wazazi wako utakubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia inakusubiri ufanye kitu kizuri cha kipekee. Haleluya. Jitafutie sifa kila kunapobidi, jitafutie nini? Sifa. Biblia inasema ushike sana elimu, jitafutie maarifa, sifa kadri inavyowezekana. Kuna mambo huwezi kuyapata mpaka uwe na sifa. Kwa mfano, ili benki wakukopesha wanahitaji vitu viwili tu, hawahitaji umesomea wapi. Nisomee Mhubiri 9:11. Somo likiwa tamu sana unaweza usimalize, lakini nataka nimalize tu, yaani nimalize tu ghafla, malize tu. Nisomee Mhubiri 9:11.
9:11, Biblia inasema, nikarudi na kuona chini ya jua
Ehe, Biblia inasemaje? Nikarudi chini ya jua na kuona ya kwamba,
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
yaani watu wanaojua kukimbia huwa washindi kwenye michezo, lakini wanaoshinda kwenye michezo ni wale waliojiandikisha kwenda kushindana. Una mbio, hujatokeza kujiandikisha, usitegemee utashinda.
wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao
Huwezi
upendeleo.
ukamwambia mwajiri wako, unajua mimi nina PhD sasa, kwa hiyo niongezee mshahara. Anakwambia PhD is nothing, ninachotaka ni performance. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kama unataka kutumika kwenye ile kanisa, performance. Watu ukiwaombea wanapata majibu. Ukisimama watu wanaelewa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mzee, tutishe kuvaa nguo nyekundu. Usitutishe, hatutaki nguo nyekundu. Tunataka ile matumizi ya kipawa kilichoko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Vashti alikuwa ni mjinga, mama mjinga. Yeye naye akibipiwa tu anataka aje, anakataa kuja, lakini angesimama angekuja, alafu akaomba nipe mic. Kabla sijatembea nataka nizungumze neno moja. Alafu angezungumza maneno ya hekima yangemuinua mfalme kumuona sio tu kujionyesha onyesha, lakini ana kitu cha kipekee. Haleluya. Performance. Mhubiri anasema nikaona sio wenye mbio ndio wanaoshinda. Hapana. Wewe una mbio, huna mbio, wewe jiingize tu. Bwana Yesu apewe sifa. Una mtaji, ingia. Huwezi ukalipwa mshahara tu kwa sababu ya hekima. Hekima watakuuliza unajua kufanya nini? Mimi najua, mimi ni plumber. Hao unajua kufunga mabomba eh. Mimi ni kinyozi, naweza nikanyoa. Hao unaweza kunyoa sawa, mimi ni dereva. Kwa hiyo dunia inataka ujuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana, dunia inataka nini?
Ujuzi.
Inataka nini?
Ujuzi.
Wewe kama unataka kuinuliwa na hiyo form 7 na hiyo form 4, ndio kuna wakati Mungu anaweza akaachilia muujiza, lakini sio kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unahitaji umdhambe kwa Bwana. Panapohitaji kujipromote, kujiaccess kielimu, wewe soma. Amen. Kuna masomo yanayotoka kwa njia ya mtandao, wewe soma. Haleluya. Nenda kasome, karudie, karisiti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama unafanya biashara, soma vitabu vinavyohusiana na biashara yako. Amen. Kama unafanya huduma, sikiliza mahubiri ya watu walioinuliwa kwenye chuo, YouTube, sio kwenye nini, fuatilia. Hiyo ni elimu inaingia, maarifa. Huwezi ukalingana na mtu anaye busy kwenye simu yake anatafuta maarifa, na wewe uko busy unapokea message za kwenye makundi fulani, washenzi fulani, wapumbavu. Wanaleta mtani, kuna mizaha ya kila namna, mizaha ya kila. Sasa wewe uko pale uko busy. Unatumiaje wakati tulionao wa information technology? Taarifa, ulimwengu wa taarifa huu. Unajifunza vitu gani? Vile alivyo mtu, vile aonavyo mtu, ndivyo alivyo mtu. Vile aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo mtu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Mabinti, niko karibu sana kufundisha somo la kutoa mimba. Niko karibu sana kufundisha hili somo. Utashangaa. Utawalilia wale mainjinia uliowaua, na utafunga siku 30 unaomboleza. Umeua madaktari wangapi? Umeua mahakimu wangapi? Marubani, Wangapi? Wachungaji wangapi? Maaskofu wangapi walitakiwa kuzaliwa pale? Kisha unajua jamii yetu ni jamii ya ajabu. Jamii yetu ya Kiafrika hii ni ajabu sana. Mtu anaamua kufanya hivyo kwa sababu anataka kukimbiza ile fedheha. Kwamba nikipata mimba sasa watu wananionaje? Mimi ni mwanafunzi, mimi nilikuwa na nani? Biblia haisemi Nuhu amejenga safina kwa miaka mingapi. Wapo wanadai alijenga kwa miaka 40, wako wanadai alijenga kwa miaka 120. Lakini tukiangalia concept ya miaka 500 katika Mwanzo 5:32 na miaka 600 katika Mwanzo 7 mstari wa 6, tunakisia Nuhu amejenga safina kwa miaka 100. Tunakisia. Kikubwa ni kukubali kama Nuhu alivyokubali na kuwa tayari kutumiwa na Mungu kama Mungu alivyomtumia Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika Mungu wetu hana upendeleo. Hakika Mungu wetu hana nini? Wapenda, Mungu wetu hana nini? Kutokana na ukweli tuliopata katika somo hili, tunaweza kusema ya kwamba mafanikio yetu ya kihuduma na katika nyanja zote za maisha hayawezi kutokana na upendeleo kutoka kwa Mungu, ndugu, jamaa, marafiki. Hawezi. Hayawezi kama. Bwana Yesu apewe sifa. Hayawezi kama, bali yanaweza kutokana na kujitahidi kwetu kumwamini Mungu, kumcha Mungu, lakini kutimiza vigezo vinavyotakiwa. Kwa mfano, ili benki wakukopesha wanataka uwe na dhamana na uwe na biashara. Wewe usiwaambie umesoma mpaka wapi, usiwaambie una hekima kiasi gani. Wewe nenda unasema mimi nina upako sana, mimi ni nabii. Hawakwambii hatukopi mkopo, tunataka vitu viwili tu. Una kitu gani ambacho kilikuingizia kipato na una dhamana ipi? Kwa hiyo utaanza kufanya jitihada kwenye maisha yako kujenga nyumba, ili siku ukitaka ukachukua mkopo basi uambie bana, nyumba yangu ni hii hapa, ama bwana, gari yangu ni hii hapa, ama shamba langu ni hili hapa. Huwezi ukapeleka benki watoto eti mimi maana nina mapacha ninawaleta sasa mnipe mkopo. Simama juu, simama, simama. Hakuna anaweza kupeleka benki mapacha, ila kile kinachostahili. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Mungu anataka kile tunachojihusisha nacho, namna tunavyomfuata, namna tunavyomwamini, na kile tunavyoitikia, kila anayotutuma, kila anachotaka.